Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bwana Bibi Aliyah penzi lake kwa Diamond Platnumz linazidi kupamba moto licha ya mambo mengi ambayo yanayoendelea, lakini kwa upande wake tumeweza kuona ni namna gani bado ana mapenzi ya dhati na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii tumeweza kuona baadhi ya mambo mengi yaliweza kutokea na wengi wao wakasema kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza kwenye haya maisha, na ukizingatia watu wengi wanatamani kuweza kuona kila mtu akiwa katika misingi iliyo bora na kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa sawa. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea, yatupaswa kuweza kuhakikisha tunakuwa makini na kuweza kufanikisha mambo ambayo yaliyoko kwa wakati huu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na sisi wenyewe hatutambui tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha tunatengeneza kesho yetu iliyo bora ambayo itatufanya tuweze kuingia katika misingi na mikakati iliyo bora. Sasa kutokana na mapenzi haya ya hawa watu wawili, wameamua kuweza kuyaweka hadharani kwamba hawa watu kwa kipindi hiki ni wanandoa na hawako katika misingi ile mnaosema kwamba hawajaweza kufunga ndoa. Na Bibi Aliyah kama tulivyoweza kuona aliweza kuandika kila kitu na akasema kwamba nitahakikisha kila jambo linalotokea liweze kwenda kuwa na misingi na mikakati iliyo bora, na hichi ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa kuweza kukihakikisha na kiweze kwenda katika misingi na mikakati iliyo bora. Hicho ndio kitu pekee kile ambacho kinatufanya sisi wote tuweze kunyanyuka na kuhakikisha tuwe katika mambo yaliyo na misingi iliyo bora. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona Bibi Aliyah na Diamond Platnumz, mambo ni moto moto, mambo ni ngali ngali, amenunuliwa gari, amepelekewa surprise nyingi za kutosha, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea kama Bibi Aliyah angeweza kufanyiwa hayo yote, lakini kwa vile Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati na ndugu yetu, basi imemlazimu kuweza kufanya hayo yote, kwa sababu mwanamke huyo ndio kipaumbele kwa wakati huu, ni kipaumbele kikubwa kwake kwa wakati huu. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahia pia.